Niomba uchukue mic kwa dakika 2 kabisa, zisipungue 2. Zungumza kwa ufupi, karibu.
Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo tunayo furaha kwa sababu tunaona Jose na Stella wameweza kutuunganisha kuwa familia moja. Ni jambo zuri, tumpigie Mungu makofi. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu nikizungumza sana nitaharibu yote ambao wamefundishwa, kwa sababu ubongo wa binadamu una feed kulingana na wakati. Lakini niseme tu, nataka kuzungumza na Jose na Stella kwa maneno machache. Kila kitu katika ulimwengu kina zama zake. Zama za Musa zilikuwa amri 10, zikaja zama za Yesu amri moja, nayo ni upendo. Upendo una maana nyingi. Ukimpenda jirani yako, rafiki yako, mke wako, hutamtenda mabaya wala hutamwaza mabaya. Nami niseme kwa ufupi tu, ninachowaambia ndugu zangu, sitoki nje ya yale ambao wameelezwa na padri, wameelezwa na katekiska, wameelezwa na MC na wazazi wenzangu waliotoka hapa, kwamba hayo ndio maisha. Lakini mimi narudi kwenye zama. Zama za leo kuna digitali. Nimeanza na zama za Musa, za Yesu na ulimwengu wa leo ambao ni wa digitali. Hakuna kitu kinavunja ndoa kama digitali, yaani simu za mkononi. Na ninaamini kila aliyekuja kwenye ukumbi anayo simu. Niseme tu, simu ya Jose ni bomu la nyuklia na simu ya Stella ni bomu la atomic. Ili waweze kuishi kwa pamoja ni lazima waishi kijeshi. Jeshi wakiwa wanafanya shughuli yao huwa wanavunja virago. Kama walikuwa wanaishi geto, masuala yote ya geto na nini, virago, sahani zile kwa wanalia, huwa wanakuja nazo hapo siku ya shughuli, ndio wanaagana navyo kwamba tulikuwa tunatumia sufuria, vitu vya geto tumeachana navyo, tunaanza maisha mapya. Kwa hiyo tunachowaeleza hawa watoto wetu leo, wadogo zetu, wapendwa zetu, tunawapenda sana. Kuna mambo mengi, lakini hususan ya kila kitu ambacho wanahitaji waishi nacho ni kuyaishi maisha ambao ni ya watu hawa. Ukiongeza jirani yako umeharibu, ukiongeza rafiki yako umeharibu, ukiongeza shosti umeharibu, ukiongeza rafiki umeharibu. Mimi sina la ziada zaidi ya kuwaombea Mungu, kwa maana wakiishi katika haya ninawaambia, watakwenda katika maisha mazuri. Mimi nimewaandalia maandiko machache ambao wao watamuomba mtumishi wetu mpendwa MC awaandikie ili wakayasome. Iko Zaburi ya 3 mstari wa 4, Mithali ya 1 mstari wa 8, Mithali ya 31 na Mhubiri 1 mstari wa 9. Wakiishi mapendo ya Mungu hakuna litakalowapungukia. Lakini ni waasi tu. Wakati wanafunga ndoa, Jose hakuwa peke yake wala Stella hakuwa peke yake. Kuna watu wanakodoa macho. Sasa ili muweze kufanikiwa, kila mtu aweke mipaka, waanze maisha mapya hapo walipo, waendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Wow, maneno mazito. DJ Ibu, maneno mazito sana haya, na haturuhusi kuongeza wala kupunguza, maana tutaharibu kabisa. Ni maneno yaliyojaa neema, utukufu wa Mungu. Yaani bomu la atomiki na bomu la nyuklia lisilipukie ndani, basi ili lisilipuke liwe nje ya mambo yenu. DJ Ibu aongoze waende.